Kwenye siku la jambo ya dada yetu Lamata, tunaye mchekeshaji maarufu Gladi Kifaruka mwenyewe, lakini pia ameingia na staili ya aina yake. Gladi, leo umeua ujue, umeua, umeshindikana.
Sema kweli. Ah, asante.
Nani amekudesign leo?
Asante sana. Huyu bwana designer wangu anaitwa Orton. Ni new kama unajua watu tu hawaoni. Kuna new generation vichwa vyao vimekaa upande. So namshukuru Mwenyezi Mungu nimekutana na huyu designer, kwa hiyo tunaelewana tu, nikimwambia tayari kashajua nataka nini.
Tangu unatoka nyumbani hali ya hewa ndani ikoje?
Leo kwa kweli nimetembea nje kwa sababu nimekuja na gari la maji, kwa hiyo nimekaa nje muda wote, nimejishikilia kwenye gari kwa sababu hii nguo huwezi
Huwezi kukaa.
huwezi kukaa. Hata kwenye event nimesimama.
Yaani hapa Gladi unajisikia jisikiaje? Yani hali ya hewa humu ndani ikoje?
Hapa natokota, kusema cha kweli tusiongee uongo, hapa natokota, nachemka. Najua si unaliona.
Inaitwaje?
Hii nguo inaitwa ni trash.
Unavumilia ndo hamna
Hii ni trash look. Hii ni trash look. Yes.
nini?
Trash, trash.
Trash.
Yes, trash.
Yaani ina maana gani?
Yes. Ni look mvurugano. Ni muonekano wa mvurugano wa kutokuelewana.
Kwani humu kuna nini? Yamepuliziwa tu mapulizio au ni nini?
Humu ndani kuna vitu vingine vimeweka, kuna upepo tumeuweka, kuna vitu vingine tumeviweka kwa ajili ya kufanya nguo iwe imetanuka zaidi, kwa sababu si unajua huu ni mfuko tu. Ila Kajala ameyapasua matatu, kila akiniona anafanya nchui, anatoboa, yameisha huku nyuma, katoboa la mgongo, katoboa chini. Sijui kwa nini watu wanakuwa hivyo.
Designer wako amekwambia katika kuandaa hii, ameandaa muda gani na wewe umemlipa kiasi gani?
Kwa hela nimelipa nyingi na siwezi kusema ni shilingi ngapi kwa sana sana. Lakini nguo ametumia tuseme ni siku moja fulani hivi. Ni jana ndo kawa serious.
Sasa Gladi, wewe una haja gani ya kuja na lile gari na wakati ungekuja labda kwenye gari yako tu kawaida labda?
Naeneaje baba?
Kwa nilikuwa
Nakaa wapi? Hebu subiri, ngoja.
Shida ni kwamba huwezi kukaa.
Huwezi kukaa. Nimeingia kwenye event, viti vipo lakini nimeshindwa kukaa, kabidi nisimame.
ulikuwa ndani ya kwenye ile tenki.
Nimejishika nje.
Umekuja umening'inia kutoka kule.
Yewa, nimening'inia nyuma ya tenki ndo nimelishika hivi nimening'inia.
Umetoka Mbezi mpaka hapa nani Mlimani.
Nimetokea saluni tu hapo.
Hii staili ya kipekee.
Unajua bwana, tusipoe. Alafu leo tumekuja the handover ceremony. Mambo ya the handover ni kuhusu mambo ya fashion. Kill, ua. Kwa nini sisi kila siku wa Tanzania ndo tukae tuwe tunaangalia kwenye TV huko sijui Met Gala watu wameua, fashion Paris watu wameua, nasi tunaweza kuua bwana. Mimi kuanzia sasa hivi jamani, usinialike kwenye event. Na ukinialika jipange, kwa sababu nitakavyokuja najua mie.
Kwa hiyo itakuwa kwenye event tu au kuna mpango fulani wa kuingia kwenye fashion ya ulimwengu?
Yani inategemea na kitu gani yani. Si unajua kutegemea na shughuli husika, basi sitaki kuja kinyonge.
Lakini Gladi, baadaye sisi zikaonekana picha zako mitandaoni, watu wakasema oh, designer wa Gladi amekopi kwa msanii fulani Marekani huko nini.
Hatuna tatizo hata tukikopi. Hatuna tatizo.
Wewe unahisi huyu mjakopi?
Kwa nini sikopi jamani?
Au umekopi?
Nimekopi, nimekuwa inspired somewhere, alafu tukaongezea manjonjonjonjo yetu. Hakuna kitu chako peke yako, lazima kuna sehemu unatohoa, unatohoa, unatohoa alafu ba. Kwa hiyo wanaona nimeiga wailete hii nguo. Walinganishe nguo yangu na hiyo wanaoisema alafu tuone.
Au na wenyewe wajaribu?
Tatizo ni tunaonaga mnachukua nyimbo za Diamond alipokopi, za nani sijui za nani. Leteni na hii nilipokopi alafu mniambie. Nileteni exactly. Exactly na hichi hapa juu muhakikishe mmekipata. Hamna.
Ila Gladi wewe huwezi kupita kwenye moto sasa hivi.
Nikipita kwenye moto nitawaka. Sio kwenye moto, juani tu hapo nje ninatokota.
Sasa hii shughuli yote ya nini Gladi? Umeamua kujitesa.
Shughuli ni ya the handing over. Hii ni mambo ya fashion. Siwezi nikaja hapa kama nasindikiza nani bwana msiba, kilio.
Ndio nimesema sasa hivi ukialikwa watu wajiandae.
Nikialikwa sasa hivi naalikika.
Si ndio?
Kwa hiyo nitakavyokuja ndivyo mtakavyonipokea.
Kwa hiyo mwezi wa 4 pia utavaa hivi hivi kwenye harusi ya design. Kuna namna utadesign vizuri. Ushaandaa outfit.
We mchoko mchoko huyu ndio takuja na vazi.
Kwani mmepatana tayari?
Si hatujawahi kugombana. Mimi na Dully hatujawahi kugombana. Yeye ameshawahi kusema tumegombana?
Kulikuwa na rumors kwamba mmepishana sijui na nini ndio maana akajitoa nani kwenye kitimu timu.
Hizo ni rumors tu, na hata kama zilitokea sio mbaya, kwa sababu watu huwa wanapishana kauli na kuendelea na kazi. Kwa hiyo kama kulikuwa tumelumbana, basi labda alikuwa ni mapishano ya kauli, lakini hatujawahi kugombana, we are all fine.
Na amekualika fresh.
Wote tunaishi Goba.
Amekupa taarifa za poa.
Yeah.
Yes. Group lake la kitimtim tunajua wote. We know. Yeah.
Na mchango tayari.
Michango. Ah, michango. Michango, bosi anatoa mchango kweli au unaenda kufanya jambo? Unashika kama unashika ukumbi au kama unashika vinywaji au kama unashika vitu gani? So nahisi amefikia pia mwisho wa ndo tunaingia kwenye kufanya jambo. Kwa hiyo namtakia kila la heri na mwanamke wake mashallah mzuri, shemeji yetu, wifi yetu. So tunampokea na we are ready kwenye harusi yake kutikisa bongo kwa sababu mambo ya fashion. Yeye mwenyewe mtu wa fashion. Anaweza kaja kwenye harusi na kimono.
Juma Lokole anasema mbona umevaa mifuko?
Hivi yule kaka mbona ananzoea sana?
Anasema mbona Gladi amevaa mifuko yale?
Mwambie it's a fashion. It's a fashion, darling.
Kwa hiyo unaweza kuniambia leo umefunika kuliko wote.
Asijajua, unajua uzuri wa kitu huko machoni mwa mtu. So kama mmesema nimependeza, nashukuruni sana. Asanteni sana, mnaipa moyo sasa wa kuangalia haya mambo ya fashion kwenye jicho lingine la tatu.
Ikitokea Lamata akaruhusu watu kushiriki kwenye mashindano ya mamisi,
Lamata akisema anatoa nafasi za wazi watu kushiriki umisi, nitaenda. Lakini nimesikia sharti lao moja, misi atakiwa amezaa. Sasa mimi kwa heri Roja.
Habari zenu jamani, I'm so excited. Silii lakini nimeshanyamaza. Nakuona Eliud usinirekodi. Jamani, nimefurahi sana kwa uwepo wenu watu wote hapa ndani. Watu wote mna thamani kubwa sana kwangu. Sijui nisemaje, pamoja na waandishi wote. Mungu awabariki sana. Jamani, kama alivyosema Gabi, mimi sio msemaji, mimi ni mtu wa matendo. Kila kitu kimeongelewa. Mnachotaka mjue ni kwamba haya mashindano ninayathamini, ninayapenda na nitayatendea haki. Nina wivu nayo, yani napenda kilicho bora na watu wanajua mimi napenda kilicho bora na kitakuwa. Ya, naweza nikasema tu hivyo, asanteni.
Kwanza anawapongeza Lamata Village kwa kuchukua hiki kijiti cha kuendesha Miss Tanzania, na anasema Baraza la Sanaa la Taifa BASATA litawaunga mkono kama lilivyounga mkono The Look Company, lakini kama The Look huko nyuma Lino Agency, tutaendelea kuwaunga mkono hivyo. Lakini pili, anasema anakupongeza sana, lakini anampongeza Basila kwa kipindi ambacho alichukua jahazi la kuendesha Miss Tanzania. Umefanya kazi nzuri sana na kwa kweli ulileta walimbwende ambao walileta ushindani kwenye mashindano mengine. Kwa hilo tunakushukuru sana. Labda nitoe wito kwa wengine, jamani, tunapoliona jukwaa la Miss Tanzania tusichukulie tu ni jukwaa la urembo. Sisi kama baraza hatuliangalii kama jukwaa la urembo, lakini tunaliangalia kama jukwaa ambalo limetengeneza viongozi mbalimbali. Leo kuna watu kupitia jukwaa la Miss Tanzania wanashika nyadhifa kubwa serikalini. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ni mafanikio makubwa kupitia ile jukwaa la Miss Tanzania, na tunaamini sasa kupitia kampuni ya Lamata Village itatengeneza viongozi wengi kama majukwaa waandaaji wa nyuma walipofanya. Kwa hiyo sisi kama baraza tuko bega kwa bega. Tunajua leo ni sehemu ya makabidhiano, lakini najua kuna taratibu zingine zitafuata. Kwa hiyo maana yake utakapokuja baraza sasa kwa ajili ya kuwasilisha namna gani shindano litaendeshwa, basi baraza tutakuwa tayari kukupa miongozo na ushirikiano wa kutosha kuhakikisha hili shindano letu lina miti viwango vile vile ambavyo vilikuwepo siku zote.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.